Busokelo TV, karibu kuja kujishuhudia yale ambayo sisi tunayashuhudia pia. Tukiwa mtaani kuna mengine mengi tunajifunza, na hapa tunajifunza namna ambavyo muziki unaimbwa. Unajua Bongo Flava ilikotoka zamani hizo, wakina Nature, wakina Q Chief, wakina Chege na wengine wengi walioimba muziki hapo nyuma, lakini bado kuna wasanii wengine wazuri ambao tuko nao.
Leo so alokataliwa kashapendwa, na si kawaida tunapendana, kazobaya na mtoka madenda, nasema leo ni GERSBOY ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ukiangalia GERSBOY ni jina ambalo limetokana na jina langu halisi ambalo ni Rogers Novat Celestini. Kwa hiyo hilo jina ndo naweza kusema najivunia nalo kwa sababu ni jina ambalo limetokana na jina langu ambalo limepewa na wazazi wangu. Kwa hiyo GERSBOY ni hivyo, msanii wa kizazi kipya, nafanya Bongo Flava hivyo.
Kutoka Rogers mpaka GERSBOY, yani lilibarikiwa na nani hasa, au ulijipa mwenyewe ukasema yes, naweza kuwa GERSBOY?
Mi sio kama wengine kukuta labda kwamba labda jina nimepewa na shabiki au jina nimepewa na mtu fulani. Hii jina nimepewa, nimejipa mwenyewe kutokana na jina langu, nikatengeneza spelling pale nikapata GERSBOY. Nikiwa na maana ya kwamba popote pale, kwa sababu ukija kuangalia mfano Rogers ni jina ambalo nimepewa, nimebarikiwa na wazazi wangu. Kwa hiyo nikaona nikitoa jina ambalo nikawa nalitumia katika kazi inaweza nikawa ni baraka tosha, kwa sababu pia limezaliwa na jina ambalo nimepewa na wazazi, ambao wazazi pia ni Mungu wangu pia wa pili ambalo kwa GERSBOY kuhusu support kwa wazazi wangu iko poa kabisa, kwa sababu wanaelewa ninachokifanya ni nini, sipotezi muda. Wanajua huyu dogo anawekeza hivi, ipo siku atafanya kitu anachokijua. Kwa hiyo wanaelewa issue nayoifanya ni ya maana sana. Kwa hiyo hawana neno lolote, mradi tu ni kunipa dua. Sasa hivi kwenye benki yetu ya muziki kuna nyimbo 8. Video zipo 4. Ipo Hujanikamata, ipo Kibatali, ipo Leo. Ipo Leo ambayo ndio imeingia YouTube sasa hivi. Hiyo haina muda mrefu imetoka. Na video fulani vishoti shoti vipo vingi.
Okay. Labda tujue nyimbo gani hasa ambayo kati ya hizo 8 kuna nyimbo moja ambayo pengine inamtambulisha GERSBOY kwamba hii ndio nyimbo ambayo leo hii nikisimama hata nikienda stejini basi itakuwa ya kwanza kuperform.
Kwa bahati nzuri kwa nyimbo hizo 8 naweza nikamshukuru Mungu kwamba of course zote zinapendwa. Zote zinapendwa. Yeah.
Wewe binafsi ipi moja unaipenda kati ya hizo 8?
Ipo nyimbo inaitwa Leo. Leo so alokataliwa kashapendwa, si kawaida tunapendana, kazobaya na mtoka madenda, nasema leo ni leo. Huo ni wimbo ambao kidogo umenitengenezea mashabiki, umenitengenezea jina kubwa. Ukija kuangalia ni wimbo ambao pia katika kutengeneza kutokea studio, kutokea idea paka studio paka location, ni wimbo ambao umenigharimu vitu vingi, umenigharimu muda. Kwa hiyo naweza nikasema ndio maana umenitengenezea jina. Kwa hiyo huo wimbo najivunia nao sana. Video ya Leo kwa gharama ya haraka sana. Ukiachilia mbali hapa katikati nilipata shida, nilikuwa nishashoot kabisa kazi. Baadaye ikatokea shida, ile kazi ikapotea, kwa hiyo nikarudia mara ya pili. Ukiacha hizo gharama hizo zilizopotea, gharama ambayo tayari yani inaionyesha video ile pale, ni gharama sio chini ya 600,000.
Si chini ya 600,000. Umeshafanya show yoyote ikakuingizia kiasi hicho cha pesa?
Show naweza kusema unajua katika mafanikio, kwa mfano sisi wanamuziki unaweza ukafanya show usipewe hela, lakini ukapewa mashabiki, ukapata mashabiki. Kwenye pesa sio sana, lakini najivunia kupata mashabiki. Kupitia hao mashabiki baadaye nitakuja nipate kipato zaidi ambacho wewe unakizungumzia wewe.
Mziki wa leo unaendana na mahusiano, tunazungumza mapenzi, na vijana wengi wanaenda kwenye mziki kwa ajili tu ya mahusiano. Yawezekana na wewe GERSBOY leo hii unaenda kwenye mziki ili tu upate wale ambao unawahitaji, watoto wazuri wanapatikana huko na vitu vingine.
Mimi siko hivyo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanajua wanafanya nini. Lakini pia Ni mtu ambaye nimezaliwa katika familia ambayo sio tajiri, sio maskini sana, sio kwa ukifanyaje, ukiwekeza katika sehemu, labda sehemu hiyo umetumia pesa, lazima ujitahidi kuwa serious kidogo, yani usifanye mzaa, usiingie kama mashabiki na watu walionizunguka waje kunidai kile kitu nilichoenda kukifanya, kwa sababu hapa mimi sijifanyii, nafanyia mafanzi, nafanyia ndugu zangu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuja watake hiyo faida, wanidai mafanikio. Kwa hiyo sijaingia humu kwa sababu ya eti mapenzi. No, sio hivyo.
Wengi wanaimba mapenzi pia kwenye nyimbo zao. Kati ya nyimbo 8 za GERSBOY, ngapi ambazo hazihusiani na masuala ya mapenzi?
Kati ya hizo nyimbo ambazo hazihusiani na mapenzi, ipo Hujanikamata, haisifii mapenzi hata kidogo. Ipo Kibatari.
Hujanikamata, lakini inamaanisha kama mtu fulani hajakukamata.
Ya, ndio hivyo, ndo maana kakwambia haisapoti mapenzi.
Okay.
Ya Kibatari haisapoti mapenzi. Ipo Kazana haisapoti mapenzi. Lakini pia ipo.
Ndoto yako ni ipi kwenye mziki?
Mimi ndoto yangu ni kufanya mziki mzuri, ni kuwa na faida katika jamii, ndio ndoto yangu kubwa. Yeah. Mimi nafanya mziki pia burudani, lakini pia kwa mafanikio. Yeah. Kwa sababu mafanikio yenyewe ndio burudani.
Mpaka leo umefanya show ngapi toka umeanza kufanya mziki?
Kwanza kabisa mziki rasmi nimeanza 2018. Tangu 2018 mpaka sasa hivi show ambazo naweza nikasema nimefanya show kama 7 hivi. Show kama 7 nimefanya hivi. Zipo show zilikuwa zinaandaliwa kinyumbani nyumbani, lakini pia zipo show ambazo ni zile za wasanii wakubwa wakubwa wanakuja na sisi tunaunga pale, si unajua zile.
Upo kwenye tamasha la Kagera Music Awards. Ni miongoni mwa watu ambao wanashindania kwenye tuzo za Kagera Music Award. Nini ndoto yako kwenye hii awards ambayo ama tuzo hizi ambazo zinakwenda kushindaniwa?
Asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini mi nalenga nishinde. Yeah. Nalenga tuzo irudi nyumbani, kwa sababu ukija kuangalia kama hapa nyumbani mi ndo nimetoka, mi ndo msanii pekee nimetoka. Kwa lazima na Mungu hapo niangalie namna ya kunibless hapo na nini. Na mashabiki zangu hiyo lazima irudi huko.
Tunaona pia wasanii wengi hawafanikiwi kwa sababu wanafanya sana kwenye studio za nyumbani kimuziki. Wewe nini unakifikiria hasa kutoka nje ili watu wakujue?
Kuhusiana na hilo, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba mimi sifanyi mziki kwa kutegeshea. Sijaingia na kutoka. Nimeingia mzima mzima. Kwa kuhusiana na kufanya collaboration na studio zingine, tayari nishakuwa na wimbo. Nishatengeneza wimbo na producer mmoja yupo Mwanza, HPO, wimbo upo, unasubiri video. Lakini kuhusiana na maproducer wengine bado ndo tunaanza. Na ndoto zangu ni kufika mbali sana. Sio mpaka nitengenezee tu hapa hapa. Kufika mbali sana. Na kuhusiana na benki ya mziki, ukiachilia mbali hii video nimetoa hizi. Zipo nyimbo tayari. Ipo wimbo unaitwa Ukikata, nimeupload siku 2 zimepita. Ukikata official music ni moja baada ya nyingine. Hakuna kupumzika bro, kwa sababu ukifanya kitu fanya. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho Busokelo TV lakini pia mashabiki wa GERSBOY hawajui kutoka kwenye maisha yako ya nyumbani mpaka kwenye mziki?
Yeah. Kitu ambacho hawajui ni kama mimi naishi maisha lili. Siishi maisha ya kufeka. Kikubwa cha mashabiki ni kunisupport mimi GERSBOY kama GERSBOY, ni kuniunga mkono. Ya, maana vipo vitu vingi wavitegemee vizuri. Burudani hivyo kama tulivyokwisha kusema burudani ya ukija kuangalia tunafanya mziki ili mwisho wa siku tufanyeje? Tuje kuwa na faida, kwa sababu ukija kuangalia, tuchukulie mfano kama Diamond Platnumz. Ya, ni msanii kama sasa hivi ana wa inspire wengi.
Akifanya kitu utaona na mimi nataka nifanye kama kwa hivyo yani. Kwa mimi baadaye nahitaji nije kuwa faida kwa watu. Yani kupitia mimi wapate kizuri kutoka kwangu, sio waniige vibaya. Yani wapate kizuri kutoka kwangu mimi kama GERSBOY. La msingi ni support. Yeah. Mimi hapa nyimbo zangu kwanza zipo YouTube channel. Kunisapoti kwao wazidi kutazama nyimbo zangu, subscribe, like, comment kama GERSBOY official channel. Na mengi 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 yapo mengi. GERS Boy. Kiingia pale YouTube, kiingia Facebook utanipata kwa jina hilo. Instagram page utanipata, Twitter page utanipata na kwingineko GERSBOY official. Na kwingine ambako sijaingia, endapo nikiingia lazima niwajuze ni jina hilo hilo.
Okay, asante. Naam, mtazamaji wa Busokelo TV, huyu ni GERSBOY kutoka halmashauri ya Karagwe, mmoja wa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, lakini ametueleza mengi kutoka kwake, maisha yake halisi, lakini vile ambavyo anafikiria kwenye mziki wa Bongo Flava kufika mbali na kufanya vitu vingi vizuri ambavyo yeye anavifikiria vitakuwa na faida kwake. Unaweza ukamtafuta kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, amekwambia kote anafahamika kwa jina la GERSBOY, kwa maana ya GERS Boy ndiko anakopatikana huko. Kwa hiyo ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda YouTube, hata kule mjini Twitter pia anapatikana kwa majina hayo. Mimi nahitimisha hivi na hii interview fupi ya GERSBOY kutoka hapa Karagwe. Nikwambie tu bye bye, lakini kama nilivyokujuza kameramani wangu ni Jackius, lakini mpiga picha ni Jafari kutoka hapa.